Milioni 30 hela ndogo, japo sikutaka kuingilia. Wewe itakiwa apigwe hela nyingi sana, kana kwamba isiwe fundisho.
Kwema.
Leo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, niko vizuri, niko fine, niko moto ndugu yangu, niko fresh, balozi wa Grant. Pasi na shaka niko vizuri. Yeah.
Bwana, jana mmeibuka na ushindi wa bao 4 kwa Mbinde dhidi ya Tanzania Prisons. Unaona Simba mnayoitaka sasa mnaiona ndo ile ile ambapo miaka miwili mitatu nyuma ilipita.
Leo tunaendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, tumeshinda goli 4, unasema kwa mbinde tena.
Mbinde sasa, mbinde maana yake sifuri.
Yaani unaposikia kwa mbinde, yani mechi ilikuwa tafu.
Au kwa buyu basi tuseme.
Labda ungesema kwa buyu, kwa sinia, kwa yai, kwa tairi. Watu kidogo wangekuelewa. Wale wote mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Tulipata matokeo sahihi. Prison sio timu ya kubeza. Mimi niwapongeze sana wachezaji wangu, technical bench kwa ujumla na mashabiki wenzangu wa Simba Sports, umoja wetu, mshikamano wetu, morali ya timu yetu, tulicheza mpira mzuri, tupata matokeo. Kwa hiyo kwa kifupi, ligi ni marathon, tumepata magoli 4 na Prison si masiara kwa kufunga goli 4. Ni jambo la faraja, jambo la heri. Napongeza sana wachezaji wangu sana sana sana, wamepambana na technical bench kwa ujumla. Wachezaji wamefuata formula ya mwalimu. Namshukuru Mungu tulichokipata. Aliyokula amekula, target ni alama 3, tumepata alama 3, goli 4 safi. Hazina pressure na wote, tumefunga mpira, tumepiga mpira mzuri, tumewafunga wenyewe wameridhika. Hakuna malalamiko aina yote, hajazumiwa penalti, hajazumiwa sio tu labda tulichezewa faulu, hapana. Tumewafunga wenyewe wameridhika na mpira wetu.
Au kuwalipa.
Yaani wameridhika jinsi tulivyowafunga. Mpira tuliocheza ni mzuri na hatujadhulumu. Binafsi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa tulichokipata bro. Yeah.
Bwana, hapo juzi nadhani nani kamati ya bodi ya ligi na TFF wametoa takwimu za timu ambayo ni bora kwa mwaka, ikiwemo Simba. Watu wengi wakiwa na hoji kivipi amepewa Simba kuwa timu bora wa mwaka.
Halina swala la kuhoji, wale ndio wenye mpira wao wenyewe wameangalia kwa mwaka 25 Simba performance yake iko vipi, timu tulizocheza nazo ziko vipi, na hii ni kwa wanaume wamekwenda na wale wa basketball na nani ndio wameangalia mipira ile ile kwenye mpira wa miguu wametuona sisi Simba Sports.
Unaona Simba alistahili kuchukua timu bora ya mwaka?
Hilo halina mjadala kwa sababu hakuna timu ambayo imecheza na Simba ukasikia imelalamika. Anayefungwa mwenyewe anaona kabisa, na kila mechi tunacheza Simba sisi ni fainali. Zote fainali, na sisi ndio tunaongoza kudhulumiwa. Na kipimo kimejionyesha kwenye big match tunapocheza na watani, tunapocheza na Azam, tumecheza na watani, nafikiri uliona ile Zanzibar kwenye ligi, clear goli, kila mtu kalishuhudia, lakini refa akajifanya hajaona. Tukaja tukacheza na watani, tukachukua ndoo ile muungano, tukacheza nao juzi, nafikiri umeona performance yetu mpaka leo dunia inaongelea bado goli la Chama. Kwa hiyo kwa kifupi sisi kwenye ligi yetu bado tunaonekana tuko bora zaidi na bora zaidi. Na hata ukiangalia katika viwango vya CAF hatujatoka sana. Tuko bado vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na weledi wa viongozi wetu na kupitia mwekezaji wetu jinsi usajili aliofanya. Tumepata wachezaji wenye quality ya juu, ndio maana tunaona sisi wana Simba tunakuwa na kibu cha kuongea kutokana na performance ya timu yetu jinsi ilivyo.
Mzee wangu pasi milioni mara baada siku ya jana au tuseme juzi mtani ikapewa adhabu milioni kadhaa kutolewa mara baada ya kuvunja masharti kuvalia kusikojulikana kwenye nyumba ya mtu kwenye mchezo wenu dhidi ya watani wa jadi.
Wamechukulia bei gani?
Milioni 30.
Hela ndogo.
Kivipi sasa?
Milioni 30 hela ndogo, japo sikutaka kuingilia. Wewe itakiwa apigwe hela nyingi sana, kana kwamba isiwe fundisho. Yaani iwe fundisho kwa mwingine wote. Wale milioni 30 hela ndogo. Hiyo milioni 30 hela ndogo. Wale ingetakiwa apigwe hela nyingi. Sababu milioni 30 Ally Kamwe sana anatoa kwenye mfuko wake wa shati tu bwana. Hela ndogo. Ally Kamwe mwenyewe anayo hela. Wale inatakiwa apigwe hela nyingi. Yaani wapigwe hela nyingi mpaka mwenyewe bosi wao tajiri yao GSM atoe hela yeye. Sasa hela hii hata Ally Kamwe anatoa, kwa kifupi ni hela ndogo. Japo sijaingilia tu taratibu wao, lakini mimi binafsi naona hela ni ndogo. Milioni 30 kwa Yanga hiyo hela ni ndogo, na kwa tukio alilofanya ni tukio kubwa sana na tukio la fedha ya kinchi kwamba haijawahi kutokea, na ile ni timu kubwa. Kwa hiyo unapofanya vitu kama vile hawa wadogo unawapa picha gani? Wewe mkubwa.
Wao ni wakubwa, klabu kongwe. Make wao ni klabu kongwe, sisi ni klabu kubwa. Kwa wao ni wakongwe. Kwa hiyo kuna kongwe na klabu kubwa, sisi ndo klabu kubwa. Sisi ndo tuko wakina Arsenal, wakina Barcelona. Sasa wao wakongwe ndo kama wakina Everton wale, Aston Villa wa miaka mingi hiyo, wakina Nottingham Forest wale ndio wao kama watani hao. Kwa hiyo kwa kifupi kwao ni hela ndogo na watarudia kwa sababu milioni 30 nimekwambia ni hela ndogo, kama inaitwa tufuacha hela ndogo.
Labda pasi milioni angepewa adhabu gani mtani wako? Wewe ungeridhika?
Yule itakiwa pokonywe pointi kama 3.
Mbona wana Simba mnadai sana kupokonywa pointi?
Hii ndio itakuwa fundisho, siku nyingine watu rudia tena. Namna timu nyingine itakayerudia.
Asichukulia hata 100.
Pokea pointi kwa sababu anajua ukimpokonya pointi yule arudi tena mauzauza. Lakini milioni 30, mimi nakwambia milioni 30 hela ndogo, wao itakiwa nyang'anywe pointi 3. Ukinyang'anywa pointi 3 kesho na kesho kutwa urudi tena mambo yale. Sababu wameleta mambo ambayo hata naweza kusema kizamani, kizamani ya wapi? Hata kizamani yenyewe vitu kama hivyo havipo. Yaani sio wamefanya vitu hata kwenye ndondo yenyewe hamna. Wamefanya vitu vya hovyo, vya hovyo kwa kweli, vya kukemea na ambavyo vya kupingwa kwa kweli kwenye mpira wetu ambao bodi ya ligi na TFF wamejitahidi mpira wetu kupeleka juu. Na tunakwenda AFCON na 27. Kesho kutwa hapa. Sasa timu ambaye mojawapo ina wachezaji wa national team wanakuwa na staili ile, kuna picha gani hata wageni wakija wanajifunza nini? Haipendezi, haijakaa vizuri.
Bwana, alama 5 zimebaki pale pale kumkuta mtani wako. Je, unaweza kuzipiku hizi alama na kukaa pale kileleni?
Kila mtu ashinde mechi zake, mwisho tutapigana mahesabu. Si hatuna haraka, kila mtu acha acheze mechi zake, mwisho tutapiga mahesabu. Zikibaki bado mechi 3 tutafutane, afu ndo tutaniambia nani bingwa. Lakini mimi bado sijakata tamaa.
Simba bingwa.
Ya, kumbe ushasema mwenyewe sasa.
Kwa hiyo Simba bingwa.
Si ushamaliza tena? Wewe ushamaliza sasa, mimi nasema nini?
Simba bingwa.
Si ushasema tayari?
Nimesema nini?
Si umesema Simba bingwa sasa Tayari.
Simba bingwa. Nimekuuliza.
Ushapigia tayari majibu mwenyewe mstari. Kwa hiyo mimi sitaki kutumia nguvu kubwa sana. Hilo halina mjadala. Kwa nini tunajipa wana Simba morali? Performance ya wachezaji inaridhisha. Kila siku tunavyokwenda timu yetu inazidi kwenda kumove. Hairudi. Na wanaotufukuzia kadri siku zinavyokwenda. Si umesikia hata jamaa zetu wa Chamazi Azam nao wamekutana na kina Chobwedo wamechezea. Mara nasikia wanaumwa. Kwa hiyo ndio football jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwenye mbio za ubingwa yule ambaye unafukuzana naye angalia naye nguvu yake iko vipi. Lakini kadiri mtu anatufukuzia tunakwenda nao tunaona mara leo huyu mara huyu mara unacheza naye kwenye big match kama ile, mara anatafuta nyumba jirani akapumzike, basi ndo. Lakini mimi sina wasiwasi na kikosi changu.
Lakini kadri siku inavyokwenda mtani wako anazidi kuimarika ndani ya uwanja. Baada ya kumtoa kocha wao, tunamwona kocha Morin kaingia pale, tunaona mbinu zinabadilika sasa. Je, unaona yani hili kwa kweli inakuwa rahisi kama unavyofikiria?
Sasa mechi moja ndio inabadilisha timu bro. Bado haijaniingia. Hakuna mtu anafundishwa kwa mechi moja. Sababu hata yule aliyomtoa yeye ndo kasababisha mpaka wanaongoza ligi. Na yeye ndo kasababisha hadi sisi hatujawafunga. Wamemtoa kwa mazingira gani? Bro, hey, wacha tuendelee kula mtoli, nyama ziko chini. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Wewe tulia tu.
Naona hapo bado natamba na goli la Chama.
Ah, ndo football ndio ilivyo. Upepo uko kwa Chama sasa hivi. Kibisha haya. Kipindi kile juzi kati ilikuwa ukishikwa bega mara wao hayupo. Goli la Chama kocha wao tena hayupo. Kwa hiyo lazima iende hiyo. Sasa tunaenda sasa hivi tuko na Chama.
Kwa hiyo vitambulisho vyenu mnaskani kwa goli la Chama sasa hivi.
Tuko na Chama. Ndio football ilivyo, upepo kwa Chama, upepo kwa kwenye timu yetu. Mimi kwa kifupi nawapongeza sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Umoja wao, mshikamano wao ndio uliotufikisha pale na uvumilivu ndio uliotufikisha pale. Tunakula la, tuna play.
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside